Huyo kondoo dume akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Abraham akapaita pahali pale Yehova Yire. Mpaka siku ya leo inasemekana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe. Baba, usukize uwepo wako. Baba wetu wa mbinguni, sukiza Roho wako Mtakatifu aweze kutawala Baba katika neno lako. Umetuandalia neno ambaye liko mbele yetu. Baba wetu, umelitengeneza liwe chakula yetu asubuhi ya leo, ili Baba mwenye ameingia pale akiwa amepoteza matumaini, akirudi nyumbani awe na matumaini Baba. Ikiwa kuna mwingine ameingia kuwa mgonjwa Baba, akitoka ile mlango abeba, Baba amerudishia uzima wake. Ikiwa Baba kuna mwingine ametoka ameingia hapa akiwa amepoteza nguvu Baba, akitoka katika hekalu hii Baba, ukawa umemrudishia nguvu zake za pale awali. Jehova Mungu wetu wa mbinguni, kuna yule amesimama mbele ambaye amemwandaa kufafanua neno hili Baba. Tunauliza uwepo wako Baba ukashuka juu yake. Baba yetu wa mbinguni, akanena kinywa chake Baba ambao utakitumikia kwa watu wako, ili Baba unaponena Baba iweze kuwa msaada kwa watu wako. Baba, roho zetu tunaziandaa, uweze Baba kuingia katika roho zetu ndani yetu Baba, kukiwa kuna kitu ambaye kiko ndani ya roho zetu ambaye kimejaa ndani ya roho zetu Baba yetu, ukaweze kufagia, ukaweze kufagia mfalme wa ajabu, ili neno lako linapoingia ndani yetu Baba lipate nafasi. Ikiwa kuna shetani amejenga majengo katika roho zetu, ili neno lako lisipate nafasi katika roho zetu, ukaweze kubomoa hiyo majengo Baba yetu, tunauliza uweze kuwa pamoja nasi. Wacha Roho wako akatawala. Mpe kibali amesimama mbele zako Baba yetu, ukamtumikia kama chombo kizuri cha kunena mbele ya watu wako. Mpe kibali mbele ya watu wako. Watu hawa Baba ni watu wako pia Baba, wacha masikio yao ukayatumikia Baba. Neno lako likiingia ndani yao Baba ikawa msaada wao. Barikiwa mama, ubarikiwa baba, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.
Nataka niongee kuhusu God will provide. Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapeana. Najua kila mtu ako na jina. Sitaki uniambie jina lako, unajijua kwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unapozaliwa una jina lako, na jina ambalo unaitwa ni jina ambalo labda inatoka kwa ukoo wako, labda ni upendo tu wa mzazi kukupea ile jina, lakini kila mtu ana jina lake tofauti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapoangalia katika mstari ambao umesomwa, unajipitisha jina ambalo Mwenyezi Mungu anajiita. Na kuna wakati mwingi ambao Mungu anajiita majina tofauti kulingana na ile kazi ambayo inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ikitaka kutendeka mahali fulani, kuna jina ambalo Mwenyezi Mungu anadhihirika ndani ya hilo jina. Kitu fulani kikitendeka, kuna mambo fulani ambayo Mungu anaonyesha kwamba katika jina fulani. Yaani Mwenyezi Mungu ako na majina mengi kulingana vile ambavyo na kazi ambayo unataka atende na ile mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Musa wakiwa katika safari, kuna jina ambalo linainuka kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 15, Jehova Nisi, jina ambalo linajipitisha katika safari. Mwenyezi Mungu ni bendera yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Jehova Nisi linamaanisha kwamba Mungu ni bendera yetu. Meaning wakati walikuwa katika safari, walikuwa wanaamini ya kwamba tukiwa na Mwenyezi Mungu hii kazi itakuwa sawasawa, tutafika. Ukiwa na bendera ambayo Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 6:13, 23, 24. Tunaona jina ambalo linasema kwamba Yehova Shalom. Wengi huwa tunatumikia jina Shalom, yaani hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuelewi. Mwenyezi Mungu ni amani, inamaanisha hivi. Yaani Mwenyezi Mungu ni amani, kuonyesha kwamba mkiwa na Mwenyezi Mungu kuna amani ambayo Mwenyezi Mungu analeta. Wakati mambo yalikuwa yanatendeka, ilikuwa ikifika pale akisema kwamba tutafute Mungu wa amani, alete amani katika hali hii. Hata unapoangalia katika hali yetu, tunahitaji Mwenyezi Mungu akalete amani katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa amani. Wakati mwingine tunasema tu, oh, Mungu wetu, Mungu wetu. Unapoomba Mwenyezi Mungu, jaribu kuonyesha kwamba ni Mungu wa aina gani ambaye unamuomba, unamuita kwa wakati gani? Ni nini ambacho unataka kutendee kwa sababu ya ile wakati? Kwa sababu unapoomba amani, lazima udhihirishe vitabu ambavyo vinaonyesha kwamba ninahitaji amani mahali hapa. Yaani ni Mungu wa amani ninamuita ili akaweze kutenda kazi, akalete amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Ezekiel, naenda mbio kwa sababu ya wakati. Ezekieli 43 mstari wa 34, 35. Tunaona kwamba Yehova Shama, Yehova Shama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake inaonyesha kwamba yupo mahali hapa. Yehova yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafikia katika manabii wanapofika mahali kujitaka kudhihirisha ya kwamba kuna Mungu ambaye analeta unabii, ni kuonyesha kwamba hata mahali ambapo uko kuna Mwenyezi Mungu mahali pale. Yeye ndiye analeta ufunuo na unabii, ni kwa sababu ya ile kazi ambayo inatendeka. Yaani kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapatikana kila mahali. Mahali huko Mwenyezi Mungu anapatikana. Unapomuomba anadhihirisha na anakuonyesha mambo makubwa. Mungu wakati unamuomba anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo uko. Mwingine atasema ni lazima nikuje kanisani ndio nimuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapatikana kanisani. Mahali ambapo uko Mungu anapatikana pale. Hawa wanabii wakati ambapo walikuwa wanafikia mahali wakitoa unabii, haikukuwa tu mahali pamoja. Walikuwa wanadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu uko mahali hapa, kazi yako ikaweze kutendeka. Hata siku ya leo ndani ya kanisa lazima kazi ya Mwenyezi Mungu ikatendeke, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu Mungu anatenda kazi. Anatenda kazi kulingana na vile ambavyo unamuita. Unaposema kwamba Baba wetu aliye mbinguni, hilo ni jina ambalo unamuita. Ukiita Baba lazima akatende kazi. Kuna kitu ambacho unahitaji atende. Unaita Baba katika hali ya kazi ambayo unataka atende, na wewe unataka amani. Yaani unaomba Mwenyezi Mungu nipe amani na unamuita Baba. Lazima utumikie jina ambalo linafaa mahali ambapo unamuita, ndio Mungu akaweze kujibu maombi yako na akasongee karibu. Wakati mwingine tunatumikia majina ambayo iko opposite. Hata mimi ukiniita labda Dani, sitatenda, sitafanya ile unataka kwa sababu hujaniita jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika hii kitabu cha Mwanzo ndio tunaona kwamba neno inakuambia kwamba Mungu anapeana, God will provide. Yaani kuonyesha ya kwamba kuna vitu ambavyo mtu huyu alikuwa amefikia na anasema ya kwamba Mungu ndiye anapeana. Tunaona katika hii wakati ni wakati wa kutoa sadaka. Na sadaka ambayo inatolewa ni sadaka ile ya kuteketezwa, sio sadaka tu ya kuleta kwa madhabahu tu, lakini ni ile ya kuchomwa. Na katika hii wakati wanaleta sadaka ile ambayo ni nzuri na masharti yake. Sisi tukitoa sadaka tunatoa mabaki, vile ambavyo vinabaki ndani ya mfuko zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ambayo inaleta mvuto wa Mwenyezi Mungu ni ile sadaka ambayo unatoa ukisikia uchungu.
Alafu mtu anakuambia ninahitaji kitu hicho, sijui wewe utapeana ama utakataa. Kuna watu wengine watasema kwamba hata ukiniita mbaya niite mbaya, lakini sikupatii. Lakini Mungu anaponena na Ibrahimu ambia kwamba utoe Isaka kama sadaka, anapojipanga kwa sababu ya sadaka, na alikuwa amezoea katika ile hali ya kutoa sadaka, na hizi sadaka hazikukuwa tu ya kwamba ni sadaka tu, ni sadaka ambayo inafanyiwa jambo fulani ya maombi ndio ikatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona Waislamu wakifika pale wanasema, ah, umetaja mtu wetu, mtu wa imani. Ni kwa sababu gani? Wanapofikia wakati mwingine wa kuchinja, huyo ndio huwa wanataja. Wanajiona kwamba ameshika ile imani ya Ibrahimu, kwa sababu anaambiwa ya kwamba ukaweze kutoa. Na wakati ambapo wanachinja wanasema kwamba tunachinja kama Ibrahimu wakati alikuwa anachinja. Lakini nataka nikwambie ile sadaka ambao wanatoa ni tofauti na hii. Kila ambacho unamtolea Mwenyezi Mungu ni kila ambacho unapoona kina gharama ndani ya maisha yako, sio kila ambacho tu unatoa tu. Hata saa hii nikisema hapa, wacha nilete sadaka, kitu ya sadaka tutoe hapa, utapata kwamba mtu anatoa kwa sababu anatoa tu. Unapotoa sadaka, Biblia inakuonyesha wakati unatoa sadaka, toa kile kitu ambacho kina mvuto fulani. Unaponipatia kitu mimi kwa sababu unanipea na mimi ninaona kwamba fulani amegharamika, nikaweze kumtolea, nikaweze kumtendea vile naomba. Ani sadaka inafuatwa na maombi. Juzi nimekuwa nikiwaambia wanafunzi, nikiambia wazazi, wewe unataka mtoto wako apite mtihani, lakini kila ambacho umebeba na huyu mtoto unaleta kwa madhabahu hakionekani. Wewe umeshika nguvu sana, unasema kwamba tunaenda kuombea watoto wetu, lakini ile sadaka unaleta kwa madhabahu ile ambayo inabariki hawa watoto hakuna. Ndio sababu unafika mahali unasema kwamba mtoto wangu hakupita mtihani. Mwenyezi Mungu ana kile ambacho anafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapotengeneza njia ya kwa sababu ya kwenda kutoa hii sadaka ambayo ameambiwa ya kwamba ukatoe mtoto wako, hakuweza kuambia mke wake, hakuweza kuambia mtoto, hakuweza kuambia jirani. Kwa sababu gani? Angewaambia kuna mambo mengine yangebadilika. Natoka kwa nyumba yangu, nataka nimwambie mke wangu kuna harambee kule, naenda kutoa 10,000. Atakubali? Bwana Yesu asifiwe. Atakubali kweli? Hawezi kubali. Yaani ndio sababu nasikia wanasema kwamba kila ambacho unamtolea Mwenyezi Mungu na mkono mwingine, mkono mwingine usijue ni kwa sababu gani. Wakati utamtolea Mwenyezi Mungu na mkono huu, mkono mwingine ambao umesikia utaanza kunung'unika. Wewe unaenda kutoa shilingi 5,000 na unajua hapa mimi sina nguo. Imani imeshinda mambo yote. Yeye alijua ya kwamba Mungu amenipatia, atanipatia watoto wengine, kwa hivyo lazima nimtolee. Na akamwambia kwamba tumeona imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inaweza kukutoa chini ikakuweka juu, kwa sababu ya kwamba kuna mambo ambayo unatarajia katika imani. Wakati mwingine imani yako inaweza kupatia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa tunatoka, mtu unapotoka nyumbani, wengine wanasema kwamba nikikutana na mama fulani mimi siku yangu imeharibika. Mwingine anasema kwamba nilianza sijui na mwanaume, sijui nikikutana na mwanaume ama msichana, sijui siku yangu imeharibika. Yaani imani yetu tumechukua imani tumeiingiza katika mambo ambayo hayafai. Mwingine anasema ya kwamba ninapoenda mahali fulani nikivaa nguo fulani, katika imani yangu sitapata kile ninataka. Imani ambayo wewe uko nayo ndio itakupatia kile ambacho utakuwa nacho. Yaani Ibrahimu aliamini Mwenyezi Mungu, hakuweza kuamini vitu vya dunia. Tumefikia mahali imani yetu tumeiweka kwa vitu vya dunia. Unapofikia mahali unasema ya kwamba mtoto wangu atangulie mbele ndio nikuwe na bahati. Yaani tumeweka bahati hata kwa mifugo. Wengine tuko na mambo mengine katika maisha yetu ila ambayo tumeweka imani. Hata mwingine anasema kwamba unaona mtoto wa fulani anahangaika. Anahangaika kwa sababu Chukua hizo sio vitu vya imani, hiyo ni vitu vya dunia. Amini Mwenyezi Mungu, utafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea mambo ya imani, naona ya kwamba hata wakati mwingine tumefikia mahali wengine wanasema kwamba sisi tutajenga kweli, tutajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na imani katika ujenzi tutajenga. Yaani ninaona vile ambavyo Mungu anapeana. Neno linaniambia ya kwamba Mungu anapeana. Alikuwa anamwambia mtoto wake Mungu anapeana. Yaani katika maisha yetu, kama unakaa mahali unaona kwamba mtoto wako hana kazi, Mungu anapatiana kazi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapatiana. Neno linaniambia kwamba fedha na dhahabu vyote mali yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapeana kila ambacho wewe unahitaji. Hata kama katika maisha yako unapotembea unasema ya kwamba mimi natamani kujenga, ninatamani kujenga. Yaani Mungu anapeana kila ambacho unataka. Kama unahitaji kujenga, Mungu akakupe nguvu ukajenga. Mtu aseme amen.
Amen.
Mungu anapeana. Wakati Ana alikuwa analia kila wakati, anasema ya kwamba mimi ninachekelewa, mimi ninachekelewa, sina mtoto. Mungu alimpatia mtoto na akampatia mtoto katika ile hali ambayo ni nzuri. Mungu anapeana watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapeana. Usiende kwa uganga, kwa mambo mengine useme ya kwamba huyu ndiye atafanya. Hapana. Mungu anapeana. Kuna watu ambao wanahitaji amani, eh? Wanahitaji utulivu. Wakati ambapo unakaa unahitaji utulivu. Yaani hivi vyote Mungu anapeana. Mungu anapeana amani katika maisha yako. Kama unapitia katika changamoto, Mungu akalete amani katika maisha yako. Mtu aseme amen.
Amen.
Mungu alete utulivu. Eh? Mungu anapeana kile kitu ambacho wewe unahitaji. Kuna watu wengine tumesomesha watoto wetu hawana kazi. Tumefikia mahali tunapitia katika changamoto, watoto wanateseka. Lakini kile ambacho nataka nikutie moyo siku ya leo, ukaweze kumwamini Mungu, Mungu akapatia watoto wako kazi ili wakaweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapatia. Sisemi ya kwamba ati oh, atakuwa hivyo. Mungu anapatia. Umelia kila wakati, umeteseka kila wakati. Mungu analeta amani kuanzia siku ya leo. Mungu analeta amani katika maisha yako. Yeye ndiye ana uwezo. Kikubwa ukaweze kumwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako. Unapoamini Mwenyezi Mungu anaweza, Mungu anatenda. Unapoamini ya kwamba Mungu anatenda, anatenda makubwa kushinda yale ambayo wewe unaamini. Nataka usimame na miguu zako, tunataka.